Asiyopenda haki, wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Hofya ndio anamalizia Handeni hao. Mheshimiwa Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa chama, Mheshimiwa Juma Mkumbi pamoja na ndugu zangu tunaorejea nyumbani. Awali ya yote, ndugu zangu waandishi wa habari, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Jumamosi ya leo ambapo imekuwa ya baraka, ile dharuba inayoenda Madagaskar. Madagaskar hivi sasa wako katika dharuba kubwa, kuna upepo wa kilomita 180 kwa saa. Sisi huku tumepata tu kiubaridi baridi kidogo, lakini shughuli kubwa, dharuba kubwa iko Madagaskar, lakini tumepata mvua, na mvua hii inaashiria mambo mazuri. Leo hii wapambanaji wa chama chetu ambao kwa bahati mbaya, na tunaomba tusameheane sisi sote kwa yale yote yaliyotokea, na nimekuwa narudia swala hili wakati wa kumbukizi ya tarehe 27 Januari miaka miwili iliyopita na mwaka huu pia, kwamba ndugu zetu wote wanachama wa asili wa chama cha CUF, milango yetu iko wazi. Tuliokoseana tusameheane. Nchi yetu bado haina haki. Nchi yetu bado vyuma vimekaza. Tunafunga bila kunuia. Hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Tunahitaji tukusanye nguvu ya watu wote wanaopenda haki kuhakikisha kuwa huu udhalimu, hii hali ngumu ya maisha katika nchi ambayo imejaliwa rasilimali na mali ya asili ya kutosha, tunahitaji itikadi ya utajirisho ishamiri ili mali ya asili na rasilimali za nchi yetu zitumiwe kwa manufaa ya wananchi wote. Nyie mnaelewa katiba ya CUF. Katiba ya CUF inampa wajibu na haki kila mwanachama. Kila mwanachama ana haki ya kujenga chama chake. Ndugu zetu wanarejea wakijenge chama, wana haki sawa na mwenyekiti wa chama wa taifa, wana haki sawa na wanachama wote tuliopo. Ni mwiko kufanya kejeli zozote, ni mwiko kufanya kebei zozote. Tunahitaji kujenga chama imara na tunawakaribisha kwa mikono miwili, na wanakuja wakati muafaka, wakati tunajenga chama chetu, tunaanza chaguzi toka ngazi ya matawi kwa upande wa Tanzania bara kata, tunaenda wilaya. Kwa upande wa Zanzibar tunaanza na matawi, tunaenda kwenye majimbo, tunaenda kwenye wilaya na hatimaye tunaenda kwenye taifa.
Na hamna mtu anayehodhi nafasi yoyote ya chama. Hamna mtu anayehodhi nafasi yoyote ya chama. Ni haki ya kila mwanachama kugombea nafasi yoyote ya chama. Na ndugu zangu, kwa muda mrefu tumekuwa na mwenyekiti wa chama anatoka Tanzania bara, lakini kikatiba mwenyekiti wa chama anaweza akatoka Zanzibar, anaweza kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo vijana wenye damu ya moto ya kudai haki, chama cha kuleta haki ni hiki. Tunahitaji watu wapambanaji wazuri, tuwape vijiti, kwa sababu lengo la kudai haki ni lengo ambalo bado Tanzania hatujaweza kulikamilisha. Ni lengo, ni dai, ni wajibu, ni ajenda ya kudumu. Tunapozungumzia haki, tunazungumzia haki za kisiasa. Haki za kisiasa zinapatikana kwa katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Tunahitaji ule mchakato wa kupata katiba inayotokana na maoni ya wananchi wenyewe uweze kukamilishwa. Lakini vile vile ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba imeeleza misingi mizuri ya kupatikana tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tume huru ya uchaguzi ni muhimu kujiandaa vya kutosha. Tunahitaji tuongeze nguvu katika kudai katiba yenye misingi ya demokrasia na kupatikana kwa tume huru mapema, miaka miwili mitatu kabla ya uchaguzi mkuu, ili tume huru iandae mazingira kuwa na uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Hii kadhia ambayo Mheshimiwa Jakaya Kikwete anaita tsunami ya 2020 tunahitaji tuongeze nguvu. Na wakaribisha ndugu zetu wote, wanachama wetu wote bara na Zanzibar, iwe hapa Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Tanga, Mwanza, Geita, Musoma, Singida, Dodoma, nchi nzima tunawakaribisha warejee ndani ya chama chao cha Haki Sawa kwa Wananchi Wote. Tunawakaribisha ndugu zetu wa Zanzibar, mikoa yote minne ya Pemba na mikoa yote 7 ya Unguja, wote warejee kwenye chama chao. Na ndugu zangu wa Zanzibar, wao ndio nguzo, wamekuwa kwa muda mrefu nguzo ya chama cha CUF. Wao ndio walikuwa mashahidi wa kwanza katika udai wa haki katika nchi yetu. Chama cha CUF ndio kilikuwa cha kwanza kuweza kudai katiba yenye misingi ya demokrasia, tukafanya maandamano, watu wakawa mashahidi wa kudai demokrasia. Tunawaomba ndugu zetu wa visiwa vya Pemba na Unguja, ndugu zetu wa Tanzania bara, karibuni. Hiki ni chama chenu, ni chama cha Haki Sawa kwa Wote. Mtakuwa na haki zenu.
Katiba inawalinda muweze kuchukua nafasi za uongozi kwa kadri nyie wenyewe mnavyopendelea na namna wanachama wetu watakavyowachagua katika chaguzi zetu za chama tokea ngazi ya tawi, jimbo, kata kwa upande wa Tanzania bara, wilaya hadi taifa. Tunawakaribisha tujenge chama imara. Hali ya nchi yetu ni ngumu. Hali ya nchi yetu ni ngumu. CCM sio chama cha siasa, ni chama cha dola. Bila dola hauna chama. Sisi ndio chama ambacho misingi yake, mizizi yake ni wanachama wa kawaida. Kuna vyama viko juu, vinaweza kuwa na wenye viti, vinaweza kuwa na makatibu wakuu na mabaraza ya juu, lakini chini kwa wananchi wa kawaida hakiko. Chama ambacho kimeonesha kwa vitendo kinaweza kikaitisha maandamano na maandamano yakafanyika ni chama kimoja tu, nacho ni Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Kwa hiyo nawakaribisha ndugu zangu, ile ngangari kinoma ya chama cha CUF sasa ipande, ule mzuka wa chama cha CUF sasa tuupandishe, na maswezi na migawo ya Tabora itaingia hapa, tuhakikishe kwamba chama chetu kinakuwa imara nchi nzima. Ndugu zangu, nawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Leo hii nimefurahi sana, nimefurahi sana Mheshimiwa Juma Mkumbi na kuona hapa uko kwenye ofisi zako. Karibu sana.
Asante.
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Wanaume, wanawake.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi